Jamaa, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama. Ujamaa anaitwa Willy Platnumz. Kama unakumbuka show ya Ruger alofanya ile siku ya Oktoba 1 pale Warehouse Masaki, wakati anaanza stage alipanda na hili koti. Sasa wakati show inaendelea, Ruger mizuka, si unajua ikapanda, ili koti akalitupa kwa mashabiki na ilikuwa bongi moja la mtiti, mashabiki wanaligombania ili koti. So mchizi hapa Willy Platnumz yeye amebahatika kulipata hilo koti na amedondoka pa kupiga naye interview kuhusiana na hilo swala la koti na thamani ya shilingi ngapi, ilikuwaje mpaka amelipata, ameonga hela au ni aje? So huyu hapa tunapiga naye story. Bana, inakuwaje?
Ah, fresh bro, inakuwa Kama kawa vipi?
Kama kawa. Zuka mwingi.
Fresh tu.
Fresh eh?
Kama kawa.
Niambie kwanza how you feel umepiga koti la Mnyamwezi Ruger kutoka Nigeria.
La, hii ni blessing bro. Si unajua kwa sababu of course kila mtu alikuwa ni kitu ambacho anakipenda, anakihitaji apate kitu kutoka kwa mtu yule, umeona? Kwa sababu ndio maana watu wengi unaweza ukaona wamelipa kiingilio waenda wakamuone, si ndio? Kwa hiyo kwa mtu kama mimi kumiliki mali yake ni kitu ambacho kama baraka kwangu, umeona? Kwa sababu ni msanii ambaye namshabikia sana, mimi ni shabiki yake. Kwa kukaa na mali yake ni moja ya kitu ambacho nitajivunia milele kwa sababu ni memory. Kumbukumbu.
Kwa mtu labda ambaye hakuona lile tukio wakati Ruger anatupa koti wakati nyinyi mnagombania, unaweza kutueleza ilikuwaje?
Ah, zaishi kwamba ilikuwa mimi wakati naingia pale Lokini nikaona kwa sababu mtu aliyenipeleka pale alikuwa ni Ruger, umeona? Kwa hiyo ndo mtu ambaye nilikuwa nimemfuata kwa sababu tangia East Africa naona anatangaza nini. Nikasema nijipige kwanza niingie. Uweze amini bro, nimejipiga, nimejipiga. Wakaja wakapandisha kiingilio. Kasema 80 kiingilio. Kaka nikasema dah, bahati yangu ishakufa. Umeona? Lakini nimekaa imefika jioni hivi, mazingira nini, force force mtoto wa mjini nimepata, nikazama. Nimezama mimi target yangu ni moja tu kwamba akipanda mchizi mimi ndo naenda mbele. Umeona? Kwa sababu mbele kulikuwa ameshajaa pale pisipisi nyingi mademu. Sasa ikafika stage kwamba mimi nilikuwa nyuma kabisa, ila nikamuona kuna yule DJ wake yule, sijui DJ Zero yule. Mchizi ameenda pale ameweka pisi yake. Mimi sasa yule jamaa nammanya kidogo, tuna chatigi, tunawasiliana hivi. Kwa nilivyomuona yule tukajua anayepanda ni mtu fulani. Kwa hiyo mimi nikaenda nikafight, nikaenda nikakaa mbele. Umeona? Kwa hiyo nilivyoenda nimekaa mbele, mchizi kaimba kaimba kaimba. Mimi naelewaga kabisa harakati zake, yule anapenda kuperform na vesti. Sasa najiuliza leo mbona na koti? Umeona? Kwa hiyo nikajua kabisa itafika muda lazima hii kitu ataiachia. Umeona? Kaa nimekaa sasa pale tulikuwa tumekaa kidogo watu wawili. Na tunaelewa show ile ilikuwa ya kishua kidogo. Kwa hiyo watoto wa Uswahilini pale tulikuwa wachache. Kwa hiyo sasa pale ngoma ilivyorushwa kuna manzi weze Amina alikuwa kang'ang'ania. Umeona? Sasa mtoto wa kike yule na sisi tumeng'ang'ania naye watu kama watatu wawili na yeye, kama manzi akaishiwa nguvu. Weze amini dogo katoka hadi nywele.
Yaani aje, yani koti mmegombania wewe na mtoto wa kike?
Koti ilikuwa mimi, mchizi fulani hivi na mtoto wa kike. Umeona? Sasa yule demu kagombania mchizi yule mwingine kamshika nywele kanyofoa demu nywele chini, demu kaanza kuhangaika kamwachie mali. Sasa mali ikabidi tubaki wauni wawili sasa tuendelee kukandamizana sasa. Mchizi tumekandamizana vutana sana. Sasa nikaona kamera nyingi unajua zinashuka tena drone pale, nikaona hii michosho hii. Kaambia mwanangu sikia hii vita twende tukaipige nje. Tumetoka nje nini, tumefika fight sana. Mchizi kafika stage kwamba akasema bwana kama vipi ngoma ikatwe kati. Wewe uchukue kipande, mimi nichukue kipande. Ah, sasa mimi nikaona Uswahili sasa. Fika nichukue kipande, nimekaza tumekaza hivyo bro. Ndio at the end of the day mchizi tukaelewana, makubaliano kama hivyo. Kabidi mimi nimeona, lakini hata ukimuona pale Ruger kipindi ana averusha ikoti, yeye mwenyewe akawa anasema bro, I got you. Yaani kuna kitu yani unajua bwana wale watu bwana wanakuwaga na vitu vyao hivi tunaita makoti kama haya. Tunasema ukiwa ukimiliki mali yake unatembea na nyota yake. Unajua eh? Miji mizimu ya Yoruba au Yoruba Demons zipo kibao. Sasa hivyo bro.
Tangu umepewa sasa hivi ni kama wiki mbili zimepita. Umelifua mara ngapi hivi ili koti? Yaani tangu umepewa labda umekuta labda kuna harufu gani?
La, kusema kweli sijafua hadi leo na sina mpango wa kufua kwa sababu ni kumbukumbu, lazima niwe nakaa nayo. Umeona, umeona uchafu wa umo kipindi tuna fight nini, lakini bado mali sijaifua, sijapiga hata haijaguswa.
Na tangu umelipata umelivaa mara ngapi mpaka sasa hivi?
Naweza kusema hii mara ya pili baada ya tukio.
Umesema utalifua.
Ah, hili siwezi kulifua.
Kwa nini?
Oh bro, wale watu bwana wana vitu vyao, unajua eh. Kwa hiyo usishangae kesho na kesho kutwa na mimi nikaanza mziki au nikafanya kitu chochote kinatembea, kwa sababu Mimi naaminigi sana yani ukikaa na kitu cha ukisema wanasema ukikaa na uwaridi unanukia. Hivyo nikiwa nakaa na mali kama hii so ni baraka. Kwa hiyo naona
Nataka unieleze vizuri kwa nini hautalifua na unasema utaendelea kulivaa. Sababu ukiwa unalivaa sana pia inakuwa inaweka uchafu, unatembea, unakutana na watu, kuna mavumbi, ukipanda daladala kuna kugusana gusana na watu, unaweza kachafuka kwa namna moja au lingine likapoteza huu muonekano ambao upo. Kwa nini hautalifua?
Sitalifua kwa sababu ni kila mtu anapenda jasho la Ruger, sio kitu kidogo, unajua. Jasho la Ruger sio kitu kidogo, yani ni kitu ambacho kwanza ni crush wa mademu kibao, unajua, yani watoto wa kike kibao wanamuelewa sana. Sasa mimi mwenyewe hapa nasumbuliwa yani. Watoto kibao, mimi nataka nije tu nipige nao picha. Sasa hivi nataka nianzishe tu hata kama vipi, niwe naeka nakodisha watu wanapiga picha, wananipa hela. Kwa ni hivyo, yani kutokulifua ni kwamba ibaki ile nani. Ndio maana unaona navalia na ma-t-shirt ndani nisichafue.
Umeshajua ile koti ni la kampuni gani na lina thamani gani mpaka sasa hivi tangu umelipata?
Hii koti ni Daily Paper kama unaona hii. Daily Paper hii bwana, thamani yake ni dola 180. Dola 180 ukiconvert na hela ya kibongo ni sawa kama 419,000 hivi. Kwa ni hela ndefu, yani hata wasanii wetu au ukifuatilia wachache sana ambao wanavaaga hivi vitu. Kama Harmonize uliona alienda Gucci store akauziwa socks milioni 2. Kwa hiyo ni wasanii wachache sana ambao anaweza akaenda kununua kitu cha bei. Wengi wanakula midosho 25 nini. Kwa hiyo ni dola 180 bro.
Kwa haraka haraka tuseme unatembea na mali ya 400,000 kwenye tumbo lako au kwenye mwili wako.
Si ndio maana nimekuja na watu kidogo kwa sababu unajua sasa mtu akikushtukia yeye mali ndio ile anakukacha, unaelewa? Kwa hiyo ndio maana natembea na watu hivi kwa sababu ni hela, mtaji, mtu akichukua ni mtaji. Unaelewa? Kwa hiyo hata mtu akisema afike bei hapa, kwa upande wangu mimi, kwa sababu unajua kumbukumbu haiuzwi. Kwa sababu hii ni memory, mtu akisema hata anafika bei, tufikiriane sana, tutangaishana sana. Naweza akanipa mara tatu ya ile hela ikoti, kwa sababu kuna vitu vitatu. Kuna Ruger, umeona? Kuna jasho la Ruger humu na spray za Ruger, mizimu ya Ruger iko humu, umeona? Kwa hiyo na bado na koti ni brand. Nimejaribu kutembea Kariakoo maduka, nimeulizia ulizia maduka nguo. Sijaona, yani washikaji wangu wengi ambao naaminia wana maduka nimeulizia, "Mwanangu vipi? Koti kama hii ipo?" Washikaji wakwambia mimi sina hapa dukani, kila mtu ana. Kwa hiyo ni naweza nikaa ni hata tukiongozana labda hapa tutoke, sasa tutoke hapa sijui hadi Mbezi, sijui hadi wapi. Naweza kukuta mtu mmoja tu nimevaa. Kwa hiyo ni hivyo bro.
E bana, huyu hapa ni Will Platnumz. Kama una comment yoyote unaweza ukashare naye. Koti hapa ameshalitinga. Wewe unalionaje? Koti ina thamani kweli 400,000 kama alivyosema? Yeye ameligugo tu, anasema ina thamani 400,000. So comment yako ni ya msingi sana, unaweza kaachia hapo chini kupitia East Africa TV. Fika mbali zaidi kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram East Africa TV, facebook.com/EastAfricaTV na Twitter @EastAfricaTV. Pia tupo kupitia YouTube ya EastAfricaRadio, pia tupo pale, unaweza kutupata kupitia EastAfricaRadio, Instagram pia ya EastAfricaRadio na Twitter @EARadioFM. Mimi naitwa Shinada himself au Shinada Infos on Instagram. Bye bye kwa sasa.